Tumekubaliana jameni? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Laikipia na nimesema nimekuja ziara ya maendeleo. Leo asubuhi nimeanzisha mradi ile ya mambo ya stima. Muliniambia, mulinieleza hapa Laikipia watu wengi bado wanaishi kwa giza, hawana stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa leo nimekuja hapa na waziri wangu wa kawi na PS wake Bwana Mureithi na Bwana Wachira, na tumeanzisha program ya watu wa hapa Laikipia ya milioni 720 kuunganisha manyumba 4,000 zaidi kwa mambo ya stima hapa Laikipia County. Tunaelewana jameni? Tukiongeza stima hapa, tutaongeza pia internet na tutahakikisha ya kwamba biashara inasonga mbele. Tunahakikisha ya kwamba mazao yenu yakiletwa hapa sokoni tuweke cold room, kuwe na stima, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi na Kenya inasonga mbele. Laikipia hoye! Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Laikipia ni maneno yenu ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni muhimu. Kwanza katika tauni hii, huyu Kiunjuri kuna barabara tatu ameniambia. Sasa nataka munisikize watu wa Laikipia. Huyu Kiunjuri ameniambia kuna barabara tatu ya muhimu hapa. Ameniambia kuna barabara ya kutoka Liki kwenda Ntrokoma, ati hiyo barabara tujenge. Nyinyi ndio mlimtuma ama ni kunipanga ananipanga? Mlimtuma hiyo barabara ya kutoka Liki kwenda Ntrokoma? Haya, ameniambia vile vile kuna barabara ingine kutoka Trojan kwenda Kilimo mpaka Ruai. Hiyo barabara mlimtuma ama hamkumtuma? Mlimtuma hiyo barabara. Sasa hiyo barabara mbili, kwa sababu iko town hapa, nimeambia waziri na PS wake yuko hapa, Bwana Mbogwa. Wewe Bwana Mbogwa usikie vizuri, wewe ndio PS. Hizo barabara mbili, hizo barabara mimi nimesema nimeidhinisha hizo barabara, weka pesa tujenge hiyo barabara, tuweke lami. Tumeelewana? Alafu kuna barabara ya tatu, huyu Kiunjuri ameniambia kuna mahali inaitwa Lion Court hapa, alafu inaenda mahali inaitwa Baraka, alafu inaenda mpaka Merera. Hiyo pia mumemwambia afanye. Lakini nyinyi sasa, si kazi mmetupatia ni nyingi bwana, ama inatoshana na ile kazi mmetupatia? Bas, hiyo mimi nitaweka kwa budget ya mwezi wa 6. Munipatie nafasi kidogo niwatafutie pesa. Mwezi wa 6 nikitengeneza budget, nitaweka pesa ya hiyo barabara kwa hiyo budget, ndio tuweze kuwajengea, kwa sababu nasikia imeharibika. Tulikuwa tumejenga lakini imeraruka vibaya sana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Alafu kuna ile barabara tumezungumzia siku mingi ya kutoka hapa kwenda Rumuruti. Ai, sijui nitafanya nini. Hiyo barabara ni ya muhimu sana, si ndio? Lakini ni barabara 74 kilometers. Mtanipatia nafasi nijenge polepole, niweke pesa ifike katikati, alafu niongeze ama namna gani, si ndio? Alafu pia huyu mama Korere ameniambia kuna barabara ingine inatoka hapa kwenda Doldol, si ndio? Na pia hiyo barabara ni ya muhimu. Sasa wewe Bwana Mbogwa, wewe na Davis mwende mupange, hawa watu ndio wadosi wangu, na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldol. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu, polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara, hawa wananchi waone ya kwamba tunashughulika na mambo yao. Watu wa Laikipia tumekubaliana? Watu wa Laikipia tumekubaliana?
Sikizeni watu wa Laikipia. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Kiunjuri. Amenieleza ya kwamba kuna stadium yenu iko na matatizo hapa, saa zingine inaingia maji. Na mimi nataka nimtume Kiunjuri aende akutane na waziri wangu wa mambo ya michezo, alafu tuone vile tunaweza kufanya hiyo mambo ya stadium hapa, ndio tupangane na yeye namna hiyo namna hiyo. Watu wa Laikipia na watu wa hapa Nanyuki, sawa sawa, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile kazi mlinipatia mkaniambia nipange masomo ya watoto wetu, hiyo kazi nimepanga vizuri, watoto wanasoma. Nimeweka taratibu ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anasoma, tumeajiri walimu na hiyo kazi inaendelea. Muliniambia nipange mambo ya kilimo. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Mambo ya chai mwaka huu tuliongeza pesa kwa asilimia karibu 30, 50 billion shillings more kwa mambo ya chai mwaka huu. Mambo ya kahawa inaendelea sawa sawa. Bei ya kahawa imeongezeka kutoka shilingi 50, shilingi 60, sasa imefika shilingi 100 kwenda mbele. Maneno ya maziwa niliwaambia tutalipa 50 shillings. KCC inalipa sasa shilingi 50 kwa kilo moja na tunalipa kwa masaa. Tumeelewana watu wa hapa, watu ya Laikipia? Neguo kana tiguo? Nethuraiguithania? Tunaelewana? Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Watu wa Laikipia, mimi kama kiongozi wa nchi hii nimesema katika taifa letu la Kenya hatutaki ugomvi na hatutaki chuki na hatutaki ukabila. Sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja, tumeumbwa na Mungu mmoja, watu wa taifa moja, with a common destiny, one united nation. Hapa Laikipia mnaishi jamii zote za Kenya, ni kweli ama si kweli? Nyinyi watu wa Laikipia mnataka tuingize siasa mambo ya ukabila, na ndio sababu hiyo hata wale walikuwa upinzani, mimi nimesema hata wale walikuwa upinzani kupitia kwa broad-based government, nimesema waje tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge taifa letu la Kenya pamoja, kwa sababu Kenya inatutosha sisi wote. Nasikizeni. Nasikizeni ndugu zangu, sio lazima mmoja atoke ndio mwingine aingie. Hii serikali inatutosha sisi wote, ama namna gani jameni? Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa, na mimi nataka niwaeleze, kuna wengine wanaendesha propaganda potovu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii. I want to assure you there is no community, there is no county, there is no region that is going to be sidelined in the broad-based government. We are going to work together as one people with a common destiny, the people of Kenya. Tumekubaliana Nanyuki? Nanyuki tumekubaliana? Munasema tuungane, munasema tushirikiane. Hebu nione wala anasema tunashirikiana, tushirikiane, tushirikiane. Basi, na katika ushirikiano huo tutashughulika na mambo yenu ya maendeleo. Na mimi nataka niwaambie Laikipia, msikubali viongozi wa chuki na ukabila kutugawanya. Nyinyi watu wa Laikipia mlinipatia kura zenu, na mimi si wazimu nisahau kwamba mlinipatia kura zenu, na kura zenu mlinipatia, nitahakikisha ya kwamba kazi yenu ya barabara, ya soko, ya affordable housing, ya stima, ya kusomesha watoto wenu itafanyika vile inavyopaswa. Tumekubaliana jameni?
Neguo kana tiguo? Tumekubaliana? Basi, kwa sababu viongozi ni wengi, mimi nataka nichukue nafasi hii nimuulize kwanza naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki atusalimie, yuko hapa.
Mheshimiwa Rais, asante sana kwa safari ya leo. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Rais amefika mlimani, hajafika? Tumefika mlimani, hatujafika? Kwa hivyo Rais, asante sana kwa kuanza safari yako mlimani hapa Nanyuki. Kwangu ni hapa chini, kiteremuka hapa chini, na hapa watu wamechanganyika, jamii ya Wakikuyu, jamii ya Wameru na jamii nyingi zinaishi hapa Nanyuki. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Mmefurahi rais vile amefika hapa? Mmefurahia rais kufika hapa? Jambo mbili nataka kusema. Ya kwanza ni kwamba tumefika hapa mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya shule, mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima na mambo ya maji. Na hiyo ndiyo kazi mlipatia rais awafanyie. Kweli si kweli? Sio ndiyo kazi mliandika Rais William Ruto? Wale wote tulikuwa kwa timu hii tukiomba kura, tukiombea rais kura, tulikuwa tunasema mtuchague tuwafanyie mambo hayo. Hatukusema mtuchague tuende kuchochea wananchi. Kweli kama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo ile kazi mlitupatia tunaendelea nayo. Hapa Laikipia kulikuwa na shida kubwa ya usalama. Rais akaamrisha, mimi nikiwa waziri, tukuje hapa tumalize shida ya usalama, na tulisongesha hiyo kazi. Mahali imebaki kidogo, wale wamekuja tutamalizia nao. Nataka niwaulize watu ya Nanyuki, tuendelee na mambo ya maendeleo ama tuwache? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo ya mwisho ni kwamba ili nchi yetu iendelee, ili Nanyuki iendelee na Laikipia yetu na Mlima Kenya, tuweke umoja wa taifa. Nchi yetu ni nchi moja, hatuna nchi mbili. We have one country, we are all one people, and all the regions of Kenya can develop together. You don't have to leave behind one region in favor of the other. It is possible for Kenya to develop together. Na ndio rais ameuliza aendelee na mambo ya kuunganisha Kenya yote, Kenya iwe pamoja, kwa sababu kuna watu wamezaliwa hapa lakini wanaishi Lamu, wengine wamezaliwa hapa wanaishi Rift Valley na Kisumu. We have one country, one people, one nation and under one flag and one president. Tuendelee tusiendelee? Na mimi nikiwa naibu wa rais, kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma kazi. Si namna hiyo? Kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma nini? Mimi nitarudi hapa kuangalia hii soko kama imekamilika. Nitarudi hapa kuangalia hizo barabara amesema. Nitarudi hapa kuangalia mashule na maji. Jambo la mwisho, kwa hii region wale tumetoka hapa, we are working together as a team because nobody can deliver for the people alone. Ndio umeona tuko na ndugu yangu Mwangi Kiunjuri. Tuendelee kushikana na Mwangi Kiunjuri kusaidia rais kazi. Tuendelee tusiendelee? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema tuendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Waziri wa mambo ya manyumba na ardhi atusalimie.
Ama hatuna? Rais yuko. Nataka kuhakikisha ya kwamba kama yule amehakikisha kazi Ya affordable housing itaendelea. Vijana muko? Vijana muko? Nataka tuandamane na nyinyi, tumalize kazi na tukubali serikali ni ya muungano. Asante sana.
Mama Jane Kagiri
Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President na wakaazi wote wa Laikipia, Bwana asifiwe. Your Excellency, sasa tusikizane tafadhali, tusikizane tafadhali. Your Excellency, nataka kukurudishia shukrani kwa kupenda watu wa Laikipia County. Hii ni mara yetu ya kwanza tuko na soko. Hii ni mara yetu ya kwanza kunajengwa nyumba. Hii ni mara yetu ya kwanza vijana wetu wanapata kazi. Your Excellency, asanti na urudi Laikipia tena na tena na tena. Mnataka president arudi? Mnataka arudi? Mnataka arudi? Tuseme mara tatu, Ruto! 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 Asanteni sana.
ambaye ni mbunge wetu wa kutoka kule North.
Kwa sababu ya maneno ya security, na ulituambia ile kidogo imebaki Mukogodo Forest utashughulikia. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Laikipia North tulianza kuheshimika na kusikika wakati ulininominate kama nominated MP. Ndio maana bado tunapasa sauti yetu mpaka leo na kuomba kitu kimoja. Kuna shamba inaitwa Kimgandora hapa. Kuna mabwenyenye wanataka kutunyang'anya shamba. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, ni aibu in this century sisi bado tunaitwa squatters. Tunakuomba baba yangu ututatulie maneno ya Kimgandora, maneno ya Kisiriri na barabara ya Doldol, na yako ni 10 bila break.
Ndiritu Muriithi
Tutulie. Mumefurahia Mheshimiwa Rais kufika? Mumefurahia? Mumefurahia? Hebu muonyeshani namna hii. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwa sababu viongozi waliochaguliwa wako hapa, siwezi ongea ya maendeleo. Yangu ni kuwasihi tu wananchi, mani nĩ tũrĩhe igoti mũndũ akĩone cia kũruta wĩra. Kana atĩa? Neguo? Neguo? Mheshimiwa Rais, kuna ile hela tulikuwa tumepanga na wewe ya infrastructure bond ya kusaidia kazi ambazo unazozifanya hapa Nanyuki. Kwa hiari yako, ikiwezekana, pengine wabunge waangalie hayo mambo ili tuongezee barabara kama zile za pale Bemwaki na zingine. Asanteni sana.
alikuwa gavana wetu hapa, lakini sasa anafanya kazi na mimi. Nimempatia kazi sasa, yeye ndio mwenyekiti wa Kenya Revenue Authority, ndiye ananisaidia kukusanya ushuru ya Kenya. Sasa ile jina mlinipatia ya Zakayo, huyu ndio Zakayo sasa mwenyewe ndio mtu ya KRA, ndio huyu, si ndio? Haya, wacha nimuite Kimani Ichung'wah, mbunge wetu wa Kikuyu na leader wa majority.
Sina mengi sababu ya masaa. Si hapa ni Nanyuki gwake Ojore na Jane Kagiri na William Ruto na Kithure Kindiki. Mheshimiwa Rais, hapa ndio Mlima Kenya, na hii Mlima Kenya wenyewe ni hawa wananchi unaona hapa hawa, na hawa wananchi jambo wanataka kutoka kwako Mheshimiwa Rais ni maendeleo na maendeleo peke yake, sio siasa ya kubagua, sio siasa ya kupiganisha watu, sio siasa ya ukabila. Wanataka maendeleo. Neguo nimauga tunyitithanie bũrũri, Rais aunganishe nchi, atuletee maendeleo, na ajue hapa Mount Kenya, nyinyi wananchi ndio wenye Mount Kenya, na yeye ndiye rais wa Kenya na Mount Kenya. Kweli si kweli? Mwathani amũrathime.
Gavana wetu Mheshimiwa Irungu. Waziri wetu wa mambo ya ICT.
Ala la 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 la. Nanyuki hai. Nanyuki hai. Wacheni niwaambie ndugu zangu, wacheni niwaambie maneno mawili peke yake. Serikali ya William Samoei Ruto inafanya kazi au haifanyi? Inafanya kazi au haifanyi? Mimi nawatangazia kazi itafanywa na huyu bwana, ikifika miaka miwili itakuwa ni maneno mengine. Tarĩu ũngĩhaica ũngĩthiĩ harĩa bus stop, unatafuta basi ya kwenda Nairobi, si ndio? Unaandika basi imeandikwa Nairobi Express, ingine Nyeri Express, ingine Kisumu Express. Utaingia hiyo inaenda mahali unaenda, ama utaingia ile imeandikwa going nowhere. Utaingia going nowhere. Sisi bwana mũndũ ũyũ nĩwe wĩna kahiũ, mũndũ ũyũ nĩwe wĩna kĩ? Yeye ndiye ako na kahiũ, haha nĩwe wĩnaho, na niĩ ngamũrũmĩrĩra. Mũreke tũrute wĩra na mũndũ ũrĩkũ? Tũrute wĩra na mũndũ ũrĩkũ? Harambee! Tuna walomboto mbaya.
Wacha nimuite mwenye town hapa, anaitwa Mwangi Kiunjuri.
Laikipia mpo? Hebu salimieni rais nione tena salamu za rais, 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 rais. Basi asa tutulie dakika moja, tutulie dakika moja. Mimi rais, aya, asanti, asanti, asanti. Basi rais, nataka kukushukuru sana kwa sababu hata wakati ulichaguliwa rais, hata wakati ulichaguliwa, mkutano yako ya maombi ya kwanza ulikuwa pa Nanyuki tarehe 8 Januari 2023 na ukaweka ahadi kwa watu ya Laikipia. Zile ahadi zote ambayo ulituahidi, ya mwisho ambaye hukuwa umegusa ni ya stadium na umeigusa siku ya leo. Rais, umegusa watu ya Laikipia kwa roho yao, na unajua siku njema inaonekana asubuhi. Safari yako ya mlima Imeanza Laikipia na unaona vile imeanzisha rais. Mgeni njoo, mwenyeji pona. Ile mabarabara umeongea juu yake, na kwambia rais, haya mabarabara ikiisha utakuwa umegusa roho za watu yote, watu ya Thingithu na watu ya Nanyuki Town. Hiyo ni kweli ama ni rongo? Ni kweli ama ni rongo? Mimi nataka kuhakikishia kitu moja. Kuna siasa mara tatu. Kuna siasa ya ukabila, kuna siasa ya maendeleo na kuna siasa ya chuki. Mimi nashukuru wewe kwa sababu umeamua siasa yako ni moja peke yake, siasa ya kuunganisha Wakenya na maendeleo. Siasa ya chuki sisi hatuna. Nataka kuhakikishia hao watu ya Laikipia, kama watakunyima kura watakuwa ni sababu ya ukabila, lakini sio maendeleo. Kama ni maendeleo, umepita rais. Tumeshukuru yale umetufanyia tayari, na yale umesema utatufanyia tutayagojea. Tunataka kukuhakikishia wewe, enda tembea ndani ya Kenya, tafuta kura mahali ingine, lakini hakuna kura sasa. Fanya maendeleo sehemu zote za Kenya, manake hii mwaka na mwaka ujao ni mwaka wa kufanya maendeleo, siyo siasa. Wale watu ambaye walikuwa na tatushi ati mlima huwezi ingia ndani, umeanza kupanda mlima na mlima ndiye ile pale juu, pale pale juu ya mlima iko. Kwa hivyo tunakukaribisha, sina mengi, umeniachia kibarua ya kuhakikishia miradi ile umetupea siku ya leo itakamilika. Sitaki kuyarudia, manake wanajionea, wana macho wanaona, wana masikio wanasikia. Rais, nataka kukuonyesha tena hawa watu wako nyuma yako. Tuonyeshe rais tena anakaribishwa Laikipia, tuonyeshe rais, tuonyeshe rais, tuonyeshe rais. Asante sana rais, na Mungu akubariki. Rais, nikubalie kitu moja. Unaletewa habari ambayo haijashikana. Kwa sababu hawana nafasi, tuko na nominated MCA anaitwa Kaniaru, tuko na Ikunya ako hapa ndani, tuko na former speaker na wako hapa, simameni hapa karibu tu. Huyu ni former speaker Waigwa, watu walikuwa wamesema amevuka, ako na wewe rais. Yeti chini. Huyu ni Kaniaru, watu walikuwa wamesema amevuka, ulivuka ama uko ndani?
Niko kwa serikali na tunafanya pamoja na serikali hapa ground.
Tuko na Ikunya karibia, Waigwa huko ndani ya serikali ama huko sehemu zingine? Moja tu.
Mimi Mheshimiwa Rais niko ndani, hatuwezi tukaacha ng'ombe yetu ya maziwa tukakamue ndume. Hatutaki story, tunataka maendeleo.
Wapi Ikunywa? Ikunywa ako wapi? Na Gathoni, Gathoni Ikunywa, karibieni haraka haraka. Wako bali? Wako bali kidogo. Huyu ndiye MCA Kagodu wa area hii. Mimi sitaki kukusemea Kagodu, sema jambo peke yake.
Asanteni sana watu wa Laikipia oye! Watu wa Laikipia oye! Rais, mimi nataka kukushukuru kwa sababu ile maendeleo umeleta hapa, ukiwa unashirikiana na mbunge wetu na viongozi wengine, umetuletea hapa Thingithu Ward. Mungu akubariki na tuko nyuma yako na tutaenda safari pamoja.
Rais, tuko na PS wawili. PS wawili wale ulitupatia Musia polepole haraka, Mariro polepole. Hawa ni watoto wa nyumbani, rais alipatia kazi.
Karibu Laikipia Rais, tuko nyuma yako. Asante.
Huyu ni Mariro, aliomba kiti ya governor akateleza kidogo, sema moja.
Nanyuki hamjambo? Hamjambo? Governor, Your Excellency, the last time nilikuwa natafuta kiti ya governor nikazama, lakini ukanipatia kiti ya PS. Mna support president wetu. Asante. God bless.
Tuko na waziri wa mwisho rais. Huyu ni wetu, mtoto ya nyumbani rais. Rais, huyu ni CS wako.
Habari ya watu wa Nanyuki. Mimi ni waziri wa utalii na tunauza Magical Kenya.
Asante sana rais. Asante sana. God bless you. Na.
Deputy Governor hapo, sema tu jambo.
Sema asanti.
Karibu tena, maendeleo tumepata. God bless you na tunakupenda zaidi. Karibu zaidi.
Wangu Bwana Mbugua, mpigeni makofi. Niko na viongozi wengine wengi ambao hawatapata nafasi ya kuongea, lakini watu wa Laikipia, mimi nataka niwahakikishie, mimi nitarudi hapa tena na tena na tena na tena mpaka tukamilishe ile kazi yote ambayo tumekubaliana na nyinyi. Na mimi nawapenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki, Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you.
Habari ya watu wa Nanyuki. Mimi ni waziri wa utalii na tunauza Magical Kenya.
Asante sana Rais, asante sana. God bless you. Na.
Deputy Governor hapo, sema tu jambo.
Sema asanti. Karibu tena, maendeleo tumepata. God bless you na tunakupenda zaidi. Karibu zaidi.
Wangu Bwana Mbugua, mpigeni makofi. Niko na viongozi wengine wengi ambao hawatapata nafasi ya kuongea, lakini watu wa Laikipia, mimi nataka niwahakikishie, mimi nitarudi hapa tena na tena na tena na tena mpaka tukamilishe ile kazi yote ambayo tumekubaliana na nyinyi. Na mimi nawapenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki, Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you.
Twende oe, toa hii, toa huyu. Twende Mike, twende Mike, Mike twende. Mike vuruta. Ni how far housing?
Si mbali sana.
Ni kama how many kilometers? Ni mahali ya kukaa hapa juu.